23 kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ni moja kati ya majiji ambayo yanalima mchele, pia ni moja kati ya majiji ambayo katika ligi ya soka ya Tanzania bara yalikuwa na timu tatu, lakini kwa msimu ujao tutategemea timu nne kutoka katika mkoa huu. Kumbuka Dar es Salaam ina timu nne na pia hapa hapa kutatoa timu nne. Ni mkoa gani huo? Inatoa Mbeya City, Mbeya Kwanza, Tanzania Prison pamoja na Ihefu. Nipo hapa katika jiji la Mbeya, Furaha Mimosa, nimeshaingia kushuhudia mchezo kati ya Mbeya City wakicheza na Dar es Salaam Yanga Africa. Pia usisahau Yanga hao ambao ni mabingwa watakabidhiwa kombe lao hapa katika uwanja wa Sokoine muda si mrefu katika siku ya kesho. Hivyo basi sisi J&R Mtita TV kama kawaida tumeshakuja hapa, tumeshafika, tunataka tuongee na wadau wanajisikiaje ujio wa Yanga hapa katika jiji lao la Mbeya. Pia Yanga usisahau watapewa kombe hapa hapa, ni hisia kiasi gani? Pia bila kusahau mashabiki wa Mbeya City na Mbeya City wenyewe. Nipo katika stendi kuu ya mabasi ya hapa Mbeya. Unaambiwa hapa kuna tawi la stendi. Wajamaa wana vibe kweli kweli kama unavyowaona. Ona mambo vipi?
Bwana poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Beni.
Wewe ni vipi? Mbona una shamba?
Ah, sana nikianga Yanga mwaka huu. Yaani mambo yamekatwa hayo. Juu chini.
Leo mmekwenda kuwapokea wananchi washafika, ila watakuwa hapa watakabidhiwa kombe. Furaha nyinyi kama mashabiki ikoje?
Yaani mashabiki tuna vibe kama yote. Kwamba tuna uhakika toka tulivyoanza ufunguzi mpaka tunapokuja kumaliza ligi sisi tuko juu.
Yanga mna rekodi yenu ile ambayo mpaka leo hamjafungwa. Unadhani ile rekodi itaendelea hadi kuelekea
Na ndio maana yake kwa sababu GSM ni mwanzo mwisho. Kwa hiyo ile kodi itaendelea mbele mbele mpaka miaka 6 ijayo.
miaka 6? Una uhakika gani ndugu yangu?
Ndiyo, miaka 6 ni mwendo wa vibe tu. Kimayele mayele.
Mnatetema au sio?
Yaani kikosi cha mwanzo mwisho, mwanzo mwenga.
Sasa utajisikiaje furaha mzee njoo kwanza. Furaha utaionaje ukimwona leo Fiston Mayele kesho?
Yaani Fiston Mayele kama kawaida yake, yaani hana cha kupoteza. Kila mechi lazima ateteme, kwa sababu Fiston Mayele ni mchezaji mkubwa sana nchi hii. Kwa hiyo kila mechi ya kawaida yake ateteme.
Mchezaji mkubwa wakati watu wanasema wa kawaida sana Mayele.
Wanasema ya kawaida si ni wale watu ambao yani hawamtakii mema, lakini kiuhalisia Fiston Mayele anaeleweka bwana. Kila mechi anavyocheza lazima atupie na ateteme kama kawaida.
Lakini ujio wa Yanga hapa Mbeya umewafurahisha sana na Mbeya.
Sana tumefurahi kupita kiasi. Yaani hivi tuna ugeni hivi tunaenda kuchukua tiketi na kadi zetu, tunaenda kuchukua tiketi mapema.
Mbona mapema sana? Muda si bado.
Muda ndo huu hivi tunaenda kuchukua tiketi kesho ndani ya nyumba pale tunachukua ubingwa wetu kwa kutulia safi.
Swali la mwisho, nyinyi si watu wa Mbeya. Sasa vipi kwenye kuisupport timu yenu ya Mbeya City?
Sisi Mbeya City ni timu yetu, tumeiweka, tumeisupport mpaka iko sehemu nzuri, haiwezi kushuka daraja, tumeisupport mpaka hivyo. Lakini mapenzi sisi tupo.
Watawasamehe.
Watatusamee tu.
Mbeya City.
Kesho ni
Hebu piga vibe kidogo la Yanga au sio? Hebu tetema. Mapema tu.
Yes.
Mapema Mayele anatupia pale.
Bwana, ni vibe la wadau wa stendi hapa. Au sio? Kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga. Nashukuru sana, hii ni J&R Mtita TV.